Watanzania tumekubaliana kuichagua Bongo Digital TV kama sehemu pekee ya kutupasha habari ambazo zimeclick katika ulimwengu, kwa maana ya Bongo mpaka huko ambako dunia inakoanzia. Na hii inadhihirishwa kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza kitufe cha alama ya kengele, na wewe utakuwa umejiunga na familia ya Tanzania zaidi ya milioni 60 wanaopatikana Bongo Digital TV. Na katika moja ya story ambayo ina click katika ukanda wa soka ni kuhusu kuelekea dabi ya watani wa jadi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Itakumbukwa katika dabi 4 mfululizo zilizowahi kupita, mnyama Simba hakuweza kutoa meno yake kwa mwananchi, kwa maana ya Young African. Kuelekea sababu hiyo ambayo imefanya baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kutoka mapovu na kuanza kuilaumu klabu yao, lakini pia na wengine wamekuja na kusema kama klabu haitofanya vizuri katika mechi inayofuata, kwa maana tarehe 23 mwezi huu wa Oktoba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi kuna watu wataweka hatima juu ya kushabikia klabu ya Simba. So mwimbaji Tunda Man ambaye yeye ni shabiki wa klabu ya Simba akiwa pia ana nyimbo kadhaa za kuisifia klabu hiyo, ametoa ahadi kwa mashabiki wake kuelekea mtanange huo. Kwenye mahojiano yake na EATV, Tunda Man amesema endapo klabu yake anayoishabikia klabu ya Simba itapoteza mchezo huo kwa maana ya kufungwa na Yanga, basi ataacha kuimba nyimbo za Simba tena. Tunda Man amebainisha kuwa Simba ina wachezaji wengi wazuri tena bora na wanaopambana. Kwa mchezaji mmoja mmoja, sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kuhusu swala la timu, nina timu nzuri na bora na inayopambana. Sasa hivi nikifungwa tena na mtani, siimbi tena nyimbo za Simba, alieleza Tunda Man wakati wa mahojiano na kituo cha habari cha EATV. Sasa wewe ni mnyama au wewe ni mwananchi? Weka komenti yako hapo chini and then unaruhusiwa kutabiri gemu hiyo ambayo itapigwa tarehe 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Voice of Siraji, nifuate Instagram Voice of Siraji underscore ama official page ya Bongo Digital TV.